Yo guys, how is this? How is it feeling ufike airport pale bana, upokelewe na mpenzi wako akupeleke zako nyumbani kutoka Saudi Arabia ama kutoka Qatar? Umefanya kazi miaka yako 2, umefika zako pale Kenya, wapatana na mpenzi wako ya kupokea mizigo yako, ya kupa hug ya nguvu, ya kushika, ya kutia ndani ya gari, ya kuambia bana mpenzi, tuende zetu nyumbani, mwende zenu nyumbani. How is that? So tegea usikize historia ya mwanadada fulani kutoka Saudi Arabia ambaye anajiita Kibs, ambaye alienda akapatana na mpenzi wake ambaye walishatendana mpaka yule mpenzi wake akawa na mwanamke mwingine tofauti, wakakosana, alafu mambo akaika sawa, alafu leo hii bana ameshuka mtana, ameshuka mjini pale, wampatana rasmi. Tegea. E bana, hii ya leo yataka popcorn. So acha nisome faster faster. Welcome home babe. Umenivumilia na mingi sana Kibs wangu. Hakika wewe ni mwanamke na nusu. Nilikuwa nikiomba sana Mungu akurudishe salama. Alhamdulillah, leo imetimia. Naomba tu nikuahidi kitu kimoja Kibs, hutawahi kujutia kunipa nafsi nyingine, nafasi nyingine. I sweet baby, utaenjoy sana cause nakupenda sana Kibs wangu. Alafu akaweka makopa kopa ya emoji ya love hapo. We ndo mwanamke wa maisha yangu, we ndo mwenzangu, acha nikupe raha, hakuna kama Beka bila Kibs, osio. So huyu ni jamaa fulani hivi ambaye ni mwana nitasema mwana TikTok, yani huyu jamaa anajiita Beka Ruga, ni mwana fulani hivi ambaye ametoka Mombasa 001, ambaye ni mtu ambaye anajihusisha sana na video za ma TikTok na video za ma YouTube sometimes za ma Facebook, osio. So ni kijana ambaye amekuwa famous nitasema hivyo, na basi akawa ana date msichana kutoka Saudi Arabia ambaye anajiita Kibs Baby. Huyu Kibs Baby pia na yeye si kidogo, naye kule upande wa TikTok pia kuna followers kibao, watu wanamfuatilia, na hivyo basi wamejoin pamoja after kwamba msichana ashashuka kutoka zake Saudi Arabia nitasema hivyo. Aha. So makelele yalikuwa mengi mtandaoni, kelele zilikuwa kibao mtandaoni, watu wengine walikuwa wakisema huyu msichana hakuna kupendwa, amependwa, japo ni pesa zake zinatakikana kulingana vile umbo lake liko, na ukiangalia huyu jamaa ni mashuhuri kistyle, na ni jamaa ambaye ako na wanawake kibao kibao tofauti tofauti. Sasa unaona huyu msichana alipokuwa bado yuko Saudi Arabia, huyu jamaa alikuwa na kichuna yake pia, nitakuonyesha hapo, utamcheki. Huyu ni kichuna ambaye bana alikuwa msichana akigroove ama akitembea na huyu jamaa kulingana na habari za uhakika, wakati huyu msichana hayuko Kenya. Lakini sasa vile wanaume tulivyo ni vile ambavyo mnajua kwamba kujitetea sisi ni nambari wahid, kujitetea sisi ni nambari uno. So hakuna venye yani utashinda mwanaume kujitetea tu, nothing. So nafikiri watu wengi walipoanza kutia chocha kwa hizo ma comments hapo, ikabidi huyu kijana aje tena a rectify ile statement yake, at least aweke upepo wazi pale mtandaoni. Akaja akasema hivi, haya tuelewane hapa, ma ex babe wangu ndo ashaingia. Yani anamaanisha yani kwamba bana, tuelewaneni sasa hapa, ex babe wangu mimi ashaingia nyumbani, yani ashaingia Kenya, sijui tukaonana, sije tukaonana wabaya bure. Mniache ni enjoy na Kibs wangu, sihitaji vitext wala visimu simu vyenu wakati niko na babe wangu. Kama kuna mtu nilimtongoza bahati mbaya nikamwambia nampenda, basi anisamehe sana. Mimi ni wa kweli, nampenda sana Kibs Moha wangu. Aya, sasa mtu ajifanye kisirani anicall hivyo hivyo ama kunitext kilazima. Yani hapa alikuwa maanisha kwamba ni kama kuna watu ambao wanamtext wakimpigia masimu wakimsumbua, wakati wanajua wazi kabisa yeye mpenzi wake amerudi kutoka Saudia. So ni kama alikuwa yawapasha ama alikuwa yawapaka kuambia kwamba bana, sasa hivi msinitafute kwa sababu yule wangu amerudi. Kuna nyimbo fulani anikumbusha hivi nilikuwa sema so hivyo ndo kulikuwa. So nikarudi tena kwa ile message ya kwanza pale, nikaanza kujiuliza what's wrong with this lady. Nikagundua ya kwamba hapa amemaanisha kwamba walikuwa wamegombana ama walikuwa hawako kwenye mapenzi, ni kama walikuwa kwenye mapenzi wakiwa Kenya, lakini msichana aliposafiri, aliporudi kule alikorudi, mapenzi yakakufa ama yakaisha. Na hivyo basi sasa hii ni kama wamerudiana, wameconsult, yani wamerudiana kwa pamoja na mapenzi basi endelea. Ukicheki pale kwenye mtandao wao amebwaga bonga moja la interview pale, kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanaongelelea in a way that wanawaambia kwamba haya mapenzi yenu hayatafika popote, ni mapenzi tu ya hapa na pale na hakuna mahali kokote atakakoenda. So nikaanza kutafakari ama nikaanza kuingia chini sasa, kuanza kuangalia huyu msichana vile vitu ambavyo ya post kwenye TikTok, nikapata na barua fulani hapa, mastika fulani hapo imeonyesha hapo Beka Ruga, you are invited to the wedding of Beka Ruga and Binti Mohammad.
Binti Muhammad ni msichana alikuwa hii ni kitu ambayo ilikuwa imekuwa kama created ya kuonyesha kwamba there's a certain wedding ambayo itakuwa October of 9th 2024, of which guys, we do wish these guys waje waoane, lakini kama ni ile ambayo tunaijua tunaifahamu ile ya kwamba bana, mtu akitoka Saudi Arabia kila mwanaume yamkimbilia kwa sababu ya jua kuna maokoto, watu wakimbilia yale maokoto yako yakishaisha wekwe mataani, hapo kutakuwa na wasiwasi. So bana, nikaona nisiwe kesi, niingie zangu kule kwenye comment, niwasomee baadhi ya comment mbili tatu hapa ili tuweze kucheka kwa pamoja ama tuweze kuhuzunika kwa pamoja, kwa sababu kuna comment zingine ni nzuri na comment zingine I said ah. Anyway, okay. So mtu mmoja hapa ajiita Saumu alisema hivi, mashallah, mtoto wa kishua, mvumilivu, huna mbivu. Beka Ruge, huyo ndiye kitulizo cha moyo wako, mzidi kupendana kwa raha na shida. Of which that is a positive comment. Ingine ambayo imekuja kutoka kwa Mercy Queensley amesema hivi, mnafanya tunaonekana yatima wa mapenzi. Mnafanya tunaonekana yatima wa mapenzi. Mungu sianipe pia mimi mwenye amenipokea haki, atakayenipokea haki. Yaani hiyo yamaanisha kwamba bana anaonekana kama ni yatima wa mapenzi, naye yomba basi Mwenyezi Mungu ampe mwanaume ambaye atampokea airport wakati akirudi zake nyumbani. Mwingine akaja akasema hapa, alafu kuna mimi sasa yatima wa mapenzi. Da, 2025 itafika lini I say. Okay, that is a positive one. Another one, we kama upo single acha kum, we kama uko simple, we kama uko single acha kucomment ama utapokelewa na dera taxi. Ila hiyo hug ni kama kila siku mpo wote bana. Haya nyie single tulizaneni hug za mabros. Yanakuwa maanisha kwamba yani ile hug ambayo ilipeanwa pale ni hug ya kawaida sana, ni si hug ambayo yani inaonyesha kambe kama watu ambao wamepezana kitambo. Aha. That's somehow ina sound kiwa positive, ina sound kwa anyway it's okay. Mwingine akasema bana, ndoa tunayo hatunayo, yani ndoa tunayo hatunayo jamani, biharusi kawasili, hongera kaka kwa kuvumiliana. Nyingine leo tukoje pazuri lazima. Mwingine akasema hizo kadi za harusi Beka mpe madikodiko basi itafanyika harusi couple, mashallah, jicho la hasidi lisiwaone. Usio, huyu ameongea kitu cha muhimu sana hapa. Hasad. Hasad ni kitu chengine ambacho ni kibaya, nitasema hivyo. Hasad ni mbaya hata kuliko uchawi, na hasad ni uchawi ambao uko kwa macho ya mtu ama macho ya binadamu. So ukiona watu ambao wanajiweka kwenye kioo ama wanajiweka kwenye kioo cha jamii waweze kuonekana na kila mtu, hujui nani anapenda yale mapenzi yako yana wewe, mtu ambao unamuonyesha aendelee, na nani haujui anayachukia. So I don't wish ama I don't advise people waweze kwenda kwenye mitandao na kuonyesha wapenzi wao live. Unajua kuna ile kasumba ingine inasemekana tu usipoonyesha mpenzi wako kwa mtandao ama kwa Facebook ama kwa TikTok, basi umemficha. Watu wanasema unamficha kama bangi, sijui unamficha kwani ni bangi, kama ni gunia bangi. Haimaanishi ukimpost ama haimaanishi ukimweka kwenye mtandao basi wampenda sana. No, I think privacy pia ina matter a lot pia, kwa sababu kuna hasad, na hii hasad ikishakupiga my friend, mtu akiona hivi hujui roho ya mtu inasikiaje once akishakuona wewe. So ile kushuka kwako kwa airport, wewe kuonyesha watu umeshuka kupokelewa na mpenzi wako, si hujui watu wangapi wanafurahia kuona kile kitendo na hujui watu wangapi wanachukia kuona kile kitendo. So nafikiri ni comment nzuri nimeiona, na Mwenyezi Mungu awalinde na wawezeshe wasiwezi kupata na hili dude ambalo linaitwa hasad, wakaja wakaachana, tukarudi tena hapo tukafanya content tena tukaanza kuwachekelea. Aha, mapenzi wewe sawa tu, lakini let me go back to the forest where I belong. Huyu anajiita Binti Muhammad. Okay. Mikazo Wehu amekuja amecomment hapo chini akasema mnahusononesha sisi wahayawani husio na apenzi ya sena huzarichwa na peho. Yani huyu ameongea Kigiriama hapa, kama sikoseni, Kimijikenda, amesema kwamba mnatusononesha sisi mahayawani tusiokuwa na wapenzi, mnatufanya tushikwe na ubaridi na upepo, hivyo ndo kumaanisha. Mwingine Binti Ali, nitasoma comment ya mwisho hapa nikuache, ambayo yasema bana, mwari wangu wewe ulinishinda tabia, hujasema kweli ila mimi kinachonishangaza mimi hiyo hug hajanitendea haki. Ha, mtu mnaempezana miaka hug ni hiyo kambe kila siku mwakaa naye pamoja, da, sijapenda kabisa. Mashallah, tabarakallah, inshallah maneno yako yawe ya kweli, msidanganyane na usidanganye mtoto wa watu huyo Beka mwenyewe wamuona mwili hauwezi, mnyonge mdekeze aregeshe ukinako wa Siamini, ngoja niliangalie donge, ngoja nijiingililie kidogo, sije kama nimepungua tako. Oho. Unajua napata ugumu kusoma hii comment, napata ugumu kusoma hii comment. Najiuliza ameandika nini? Acha nisome kwa utaratibu, acha nisome kwa utaratibu. Lakini wanawake nyinyi sijui mwachukiana, sijui mwapendana. Okay, nitaisoma kwa taratibu hii comment. Yasema hivi: mashallah, tabarakallah, kheri inshallah, maneno yako yawe ya kweli, usimdanganye mtoto wa watu Beka. Mwenyewe wamuona mwili hauwezi, ni mnyonge, mdekeze aregeshe huku nako wa siamini, ngoja nijiangalie kidogo, sije kama nimepungua tako. Yaani yamaanisha kwamba huyu msichana umbo lake ama makalio yake ni madogo. Sasa yeye pia akasema acha angalie makalio yake, sije ikawa pia yeye makalio yake yamepungua. Oh, so Beka Rega, Beka bana, tunakuombea maisha mema. Kama ni heri yako bana, we muoe roho safi, si mambo ya kuwa utatuonyesha kwa mtandao tu mkifanya video za ma TikTok hapo mkituzengua. Kama wampenda, kama ni wako kwa kweli, muoe, funga naye ndoa, awe bibi yako wa dhati, kwa sababu nimeona comment nyingi, comment ni kibao hapo. Kuna mwingine nimeona amecomment ya kwamba anasema yasikia uchungu kwa sababu huyu msichana hajafikia wazazi wake, huyu msichana hajafikia kama na watoto, kama na familia yake, hajafika direct, amekuja kwako na mpaka sasa yuko kwako. So it's your time to prove people wrong, eh? Ni time yako, ni zamu yako kuonyesha watu zile fikra zao ni mbovu. So wewe na wewe msichana wetu pia Kibz, usipende sana hii, tulia, mwache mwanaume ongee. Wewe kausha, tulia chini, acha mwanaume aongee. Unajua ile kuprove watu wrong kupitia mdomo, it's not good. Prove them kupitia vitendo na si kuprove them through videos. No, ekeni penzi lenu content. Muoane roho safi, muishi roho safi, uwe baba na mama na maisha yasonge, sio? Rizo ririze, this is KG Chipande guys, please make sure you subscribe, like and share the video, sio?